Vipi tena ndugu yangu?
Neng'eneka tu, nitakupelekea moto.
Nini tena mimi nimefanya? Nimefanya nini mimi jamani?
Chogokaa mwiko chefu.
Nimefanya nini mimi Mwakatobe?
Komweka school basi.
Sisi watu wema tu.
Shida yako nini?
Tumekuja kuwatembeleeni.
Umekuja kumtembelea nani?
Tumekuja kuwatembelea Clam Gang, tumekuja kuwatembelea Mwakatobe. By the way pia nilikuwa na shida zangu pia.
Mimi hujanitembelea, umewatembelea wengine. Kenge wewe, ng'ombe wa mayai, umemtembelea nani? Nitakugeuza kipepeo.
Basi.
Unapeperuka pepelu pepelu yayu.
Basi bwana.
Manara TV.
Bana was good. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, ni kilomita fulani hivi kutoka Salamanda Tower ambapo ofisi zetu za Manara TV zipo mpaka huku hii Mlandizi. By the way tuko Mlandizi lakini tunaenda ndani ndani sana. Tunaenda kumfata Clam Vevo. Kwa mujibu wa wahusika au wenyeji ambao wanakaa eneo hili wanakuambia hapa bado tuko mjini. Hebu just imagine kutoka Salamanda Tower mpaka hapa ni kama kilomita 68 fulani hivi tumetumia, lakini wenyeji wanakuambia bado tuko mjini. Hivi jamani, mnapaona hapa palipo jamani? Alafu bado tuko mjini. Tunaenda kukutana na Clam Vevo, mmoja kati ya kijana ambaye this time around anafanya good sana kwenye swala la uigizaji. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutaenda kujifunza kule. Tunaenda kambini kabisa, tunaenda sehemu ambapo Snake Boy na baadhi ya series ambazo zisharuka tayari tumeziangalia kupitia YouTube, zote zinatengenezwa huko ambako tunaenda. Bado sijapata jina halisi kutoka kwa wenyeji wangu, lakini wameniambia ni maeneo fulani hivi ya shule. So twende tukaone the way jinsi ambavyo vijana wenzetu wanapambana, wanahangaika kila siku kututengenezea mazingira mazuri au kututengenezea series nzuri. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna logo, tuna shine, SSB the graphics. Bana, kama nilivyokuambia hatuwezi kukuangusha. Timu ya Manara TV ilikuahidi kukutana na Mwakatobe. Tumetoka umbali mrefu sana mpaka hapa tulipofika. Mwakatobe vipi?
Unaashwa,
Vipi tena ndugu yangu?
neng'eneka tu, nitakupelekea moto.
Nini tena mimi nimefanya? Nimefanya nini mimi jamani?
Chogokaa mwiko chefu.
Nimefanya nini mimi Mwakatobe?
Komweka school basi ovyo, utafinywa na wachawi wa himaya hii.
Sasa nifinye kwa sababu gani Mwakatobe? Sisi watu wema tu.
Shida yako nini?
Tumekuja kuwatembeleeni.
Umekuja kumtembelea nani?
Tumekuja kuwatembelea Clam Gang, tumekuja kuwatembelea Mwakatobe. By the way pia nilikuwa na shida zangu pia.
Mimi hujanitembelea, umewatembelea wengine. Kenge wewe, ng'ombe wa mayai, umemtembelea nani? Nitakugeuza kipepeo.
Basi.
Unapeperuka pepelu pepelu yayu.
Basi bwana. Basi Mwakatobe. Basi. Umetusamehe lakini.
Umesamehewa, ila uliowatembelea sijui kama wamekusamehe.
Nisamehe. Ukinisamehe Mwakatobe unatosha kwa sababu wewe ndo utanipelekea moto.
Longa Mwayego.
Kama shwari.
Safi safi. Fresh.
Karakta ambayo unaigiza unaipenda sana, unaenjoy sana.
Ya, mimi nafanya kitu ambacho watu wanaenjoy, wanaburudika. Kwa hiyo nachokifanya kama watu wanaenjoy na mimi naenjoy pia. Ya.
Sasa hivi Mwakatobe anaitwa mganga wa taifa. The way jinsi ambavyo unafanya na kwenye karakta hii hapa, watu wengi sasa hivi wanakuiga wewe tu, wamekupa jina kabisa mganga wa taifa. Tuambie ilianzaje Mwakatobe mpaka ikafikia hapa?
Ujue Tanzania ina watu wengi sana na Tanzania ina wasanii wengi. Kila nyumba unaogusa Tanzania kuna msanii. Kama sio msanii utakuta mwimbaji. Unaweza ukakuta unaingia nyumba unakuta mtu anaimba singeli. Weka weka baharia. Oyo! Umeona eh? Sasa kaangalia kila nyumba ina msanii. Tunaboresha vipi? Kuna watu wengine anapenda sanaa lakini sio msanii. Kwamba si tufanye hichi kitu ili kumweka mtu attention, kumtengeneza mtu awe ana hamu ya kuangalia na ana enjoy. Nacheza kama mganga lakini naiboresha vipi kumburudisha mtu kuliko ukacheza kama mganga lakini ukawa unamtisha mtu, unacheza unamtisha tu mpaka akilala anaota. Lakini kuna mtu unacheza kama mganga ila mtu hata akilala au akikaa akifikiria anacheka. Ila yule mganga yule kipengele. Kwa hiyo tunakuja kwa staili nyingine, kivingine, ubunifu ndani yake.
Balaa.
Tunaweka kidogo comedy na nini, mtu anaelimika na anaburudika.
Sawa. Hivi unamkumbuka mtu wa kwanza kukwambia Mwakatobe, karakta hii unaiweza sana, kaa humu? Unamkumbuka huyo mtu au director ambaye for the first time alikwambia hivi?
Ya, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Ya, ni watu wengi sana ambao kila sehemu nikienda nikifanya wananiambia
Kama kwa mwanzoni kabisa kabla haujafikia hapa ulipofikia, yani kwa mwanzoni kabisa ndo unaanza kuigiza uganga uganga, unamkumbuka mtu alikwambia ukikaa humu we hatari?
Ya, kuna mwamba mmoja walikuwa wanafanya mazoezi. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa kwa Tuesday Kiangala, wameshamaliza maliza ile nini jumba la dhahabu limeisha, wamefanya sijui high heels sijui nini. Sasa watu washagawanyika gawanyika, Tuesday naye kaondoka. Kwa hiyo wakaanzisha kundi, wakawa wanajiita wenyewe Green Message. Hiyo kundi walikuwa wanafanya mazoezi Magomeni Mwembe Chai. Sasa mimi nilikuwa natafuta sehemu wapi watu wata nani kipaji changu na nini. Nikaenda pale nikawaelezea, wakaniambia basi fresh, ila tuna tamthilia yetu inaruka kipindi hicho kwenye channel ya taifa. Umeona? Itaruka. Basi nikasubiria siku ya siku, akaniambia sasa hapa sisi hatujui tutampanga mtu vipi, ila tuna script hapa, kuna dokta, sijui kuna nani nani, kuna wachawi wachawi, kuna mganga. Nikamwambia fresh, naomba nicheze hapa kama mganga. Umeona? Kipindi hicho tamthilia ilikuwa inaitwa Green Message zamani.
Green Message. Mwaka gani hivi nakumbuka?
Ilikuwa mwaka nimesahau kidogo, lakini ilikuwa ni kitambo. Na ilikuwa inaruka kwenye televisheni ya taifa.
Miaka 5 nyuma. Ah, okay. TBC. Okay.
Basi ile Green Message nikawa nacheza kama mganga mule. Walivyopeleka tu demo ikapita, na jamaa akaniambia
Na ulikuwa unafanya hivi kama unavyofanya?
lakini ni kwa mganga fulani serious.
Ah, okay.
Ni mganga fulani serious kitambo, wakapeleka demo ikapita. Na hata tulivyokuwa tunashoot kipindi kile wakaniambia hii safi, hii safi yenyewe. Sasa hapa cha kuboresha tumuite mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Katembo, si mzee nani, wakaanza kuweka watu serious sasa hapa. Wakasema hichi kitu. Wakapeleka kweli ikapita, basi tukasikilizia, lakini wao kidogo waligombana gombana, walikorofishana mambo mengi, kuzungukana hela na nini, walilipwa vizuri lakini walizungukana. Basi jambo likawa limeisha juu juu tu.
Sasa by the way Mwakatobe, nimesikia tunaweza tukatembea tembea sasa tukazunguka. Hili si kijiji chako? Naona kwenye tamthilia Snake Boy, yani wewe kila nyumba unaingia tu unavyotaka wewe, kila kitu unafanya unavyotaka wewe.
Yani huku utawala.
Huku Utawala. Tuambie kuishi huku nyinyi. Kuna kitu chochote ambacho mnakimisi mjini?
Vingi. Vingi. Tuhamisi chips. Huku mwanangu ugali kama sio ugali wa muhogo, unakuta kuna visembe, kuna vinini. Sema huku pazuri sana, mtu kama unakuja unakaa kwa ajili ya kula na vitu vingine, safi sana, safi sana.
Watu wanasema anachokifanya Mwakatobe ni kikubwa sana.
Ni kweli.
Na kina deserve na anachopata. Maisha yake yamebadilika kiasi gani?
Kwa sasa hivi tangu nimeingia kwa Clam Vevo, nachopata kusema kweli kinanisaidia na ndo naona faida ya sanaa na matunda ya sanaa. Lakini kwa mwanzoni nilikuwa nikifanya hata sanaa na nini nakata tamaa, sanaa inakatisha tamaa. Kuna watu tu wachache ambao wanakatisha tamaa. Mwingine anajua kabisa una kipaji lakini anajua huyu namtumia na huyu ndo ataniwezesha mimi hapa mjini kuishi. Sikufiche kwa kutumia mimi kuna watu wamejenga majumba, kuna watu wamenini, umeona? Mtu anakushawishi kabisa, Mwakatobe una kipaji, kaa tufanye kitu, umeona? Tunafanya kitu, labda mnafanya kama ni movie, mnafanya nini, unapoteza nguvu zako, idea, kuigiza, kufanyaje, alafu zile movie anachukua anapeleka kwenye baadhi ya channel, ulipo hata shilingi 10. Lakini unashangaa kanunua nyumba, mara kanunua nyumba pale wapi Tandale, sio wapi, kanunua nyumba za maana na nini, lakini mtu akufikirii kwamba Mwakatobe hata kidogo basi. Mwakatobe mchukua hichi kitakusaidia.
Unaidai kiasi gani sanaa?
Sana naidai sana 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 sana. Yaani sanaa ingekuwa kama mtu, ingekuwa na arabi yake. Ingekuwa kama ni binadamu, na arabi yake naidai na hela zangu nyingi tu.
Zuchu mchumba tu.
Mchumba tu.
Na
Chogo kaa mwiko. Nitakupelekea moto.
ni kauli ambayo sasa hivi mtaani inasikika sana sana, inakupa nguvu kiasi gani?
Inanipa nguvu sana na pia nafurahi, najivunia kuwa mimi, najivunia kuwa wa tofauti. Unajua unaweza ukafanya kitu lakini ukakuta kinakuwa ni cha kawaida tu, lakini kitu ambacho ninachokifanya kwanza ni cha peke yangu, alafu mtu mwingine hata akiiga kweli naamini huyu mwamba ameiga, yani ameiga na amejitahidi na anajua, kwa sababu kuna watu wanajaribu wanashindwa.
By the way, mimi ofisini nawafurahishaga sana madada ambao nafanya nao kazi. Mara nyingi napenda sana kuigiza sauti yako. Sometimes inakuja, sometimes inakataa.
Ndio.
Zuchu tu, mchumba tu. Ni kwa nini Zuchu? Kwa nini Zuchu na sio Nandy tu? Kwa nini Nandy ilikataa, nini ifanyaje?
Sawa. Ukiangalia Zuchu mtoto fulani mzuri, mtoto fulani laini laini mzuri, rangi ya chokoleti, umeona?
Kuna wazuri wengi lakini.
Mchumba tu yule, umeona? Kwamba mtu ukimwambia bwana we Zuchu tu mchumba, alafu akijishangaa labda ana midevu ana nini, anakufa nguvu kwanza. Kweli mimi kwa mshikaji mimi mchumba. Umeona? Kwa hiyo ni slogan fulani hivi ambayo nzuri.
Maisha ambayo unaishi kwenye tamthilia Mwakatobe, kuna baadhi ya watu wanayachukua, wanabeba uhusika kwamba ndivyo hivyo ambavyo unaishi mtaani. Roho mbaya ambayo tunaiona kwenye tamthilia Mwakatobe, kuna watu wanaichukua vile vile ilivyo. Wanaiweka kwenye akili yao, wanajua Mwakatobe ndivyo hivyo hivyo alivyo. Mwakatobe ni mtu aina gani?
Mwakatobe kwa uhalisia ni mcheshi, mstaarabu. Saa nyingine Mwakatobe unaweza kukutana naye na usimjue kwamba huyu ni Mwakatobe. Kwanza Mwakatobe ni mpole. Yaani huwezi kuamini kwamba huyu ni ndo Mwakatobe ndo yeye kweli. Ni mpole, mstaarabu, muda mwingine kuna muda wa ucheshi. Hivyo.
Nimekutana na Sara ambaye kwenye tamthilia ya Snake Boy anaigiza kama mwanao, binti yako.
Binti yangu.
Nimemuuliza kuhusu Mwakatobe akasema, usinitajie machizi. Usinitajie watu ambao hawana akili. Ni vitu gani ambavyo unafanya ukikaa nao uoga unajichetua sana?
Yeye tukasema hivyo. Unajua watu wanazaa watoto, sisi tunazaa kokoto. Yule binti yangu kidogo 50 hasi 50 majununi. Hajielewi. Achana naye yule hajielewi. Sala kidogo chizi.
Boss, The Big Boss, moja ya tamthilia ambayo iliwatambulisha sana sana, na mtaani nasikia nyinyi ni namba moja, na kwa upande wangu mimi ambavyo naona the way ambavyo watu wengine wanafanya na nyinyi ambavyo mnafanya, mna deserve kuwa namba moja.
Yeah.
The Big Boss na Snake Boy, tamthilia zimepokelewa sana sana. Sijui kama hapo nyuma kuna tamthilia zimewahi kupokelewa hivyo za kwenu nyinyi.
Hapana. Hapana. Ni Big Boss na Snake Boy. Ila tamthilia yangu pendwa sana. Big Boss naikubali.
Nilikuwa nakuja huko. Kwa nini Big Boss?
Big Boss naelewa sana sana kwa sababu tumecheza uhalisia, ile ni Uswahilini.
Kwani?
Uswahilini ndo maisha ya watu wanaoishi. Alafu kuna uhalisia wa watu ambao wako hivyo. Na tumecheza mazingira mawili. Kuna watu ambao wana hela lakini wana shida. Unajua mtu anaweza akawa anamiliki hela lakini ana matatizo. Ila kwa nje ukaona anaonyesha furaha, anaonyesha amani. Lakini ndani ya moyo wake ana misumari, ana mikuki, ana vitu vingi sana. Analia juu ya pesa zake amezipataje. Yeah.
Mwakatobe, kuna msemo mmoja hivi unasemwagwa na wahenga, lakini pia unasemwagwa na watu wenye busara.
Wewe wahenga unawajua?
Wahenga. Wahenga mimi nawasikia tu.
Una namba zao?
Sina.
Ah, nilikuwa nawatafuta.
Kwani mhenga sanaweza kawa mtu yoyote?
Ah, okay. Sawa.
Hata wewe ukiwa na busara unaweza kuwa mhenga.
Ete. Kwa hiyo inabidi mimi nikakae sauti za busara kwa.
Ah, sasa busara zako wewe. Busara kwanza ni nini? Wewe unavyojua busara.
Busara. Busara si familia hiyo huko Zanzibar huko sauti za busara.
Mwakatobe. Na mashaka na elimu yako kaka.
Umeona? Ah, mimi nimesoma. Mimi nimesoma. Mimi nimesoma mpaka nikafika sehemu pameandikwa school bus. Yaani shule basi tukaacha. Yaani unafika sehemu unakuta unasoma mpaka unafika sehemu pana rangi ya njano, school bus. Ndio haya mabasi ya school bus yanayopita.
Basi hapa ndo naamini maneno ya Sara.
Na rangi ya njano. Okay.
Mwakatobe ni chizi. Mwakatobe, mimi na swali moja serious sana.
Ndio.
Kwa the way jinsi ambavyo umeenda kwa Watanzania, tunaona hadi mastaa nini wanaigiza sauti yako. Siku zote miti yenye matunda ndio inapigwa sana mawe, kwa sababu watu wanatamani sana yale matunda wayachukue yawe ya kwao.
Sana.
Kuna kitu ambacho kinaendelea mtaani ambacho siku zinazoenda kinaweza kisiwe kizuri kwenu. Watu sasa hivi wanakufananisha wewe na Clam. Wanasema umekuja ku take over kuliko bosi mwenyewe mwenye hizo series na nini. Nadhani sijui ni maneno ambayo unasikia kwamba Mwakatobe ndo anaibeba tamthilia Snake Boy, Mwakatobe ndo anabeba tamthilia za Clam. Of course ni maneno ambayo ushasikia.
Ah, hapana. Hapana. Yaani tunachozungumzia sisi ni upande wa kazi. Unajua kitu kizuri kinaonekana na ukipewa kitu kizuri unakifanya, unakitendea haki. Sisi tunafurahi kuona mashabiki wanaburudika, lakini hatufurahi kuona kuna kuwa na ushindani na nini. Sisi tunaishi kama ndugu. Tunategemeana. Sawa. Mimi mtoto wa Uswahilini, mimi kuku wa kienyeji. Umeona, nahangaika najitafutia. Yeye ni bosi. Kwa hiyo siwezi nikashindana na bosi nika nini. Umeona? Kwa hiyo ni tunakaa.
Lakini hayo maneno hakuna siku hata moja umewahi kusikia, basi hata comment. Kwenye comments naziona sana hizo. Unabeba tamthilia za Clam na nini.
Hapana, mimi sifuatiliagi masuala ya comedy. Mimi najua nikishaigiza nimemaliza, nimetulia, nasubiri mwisho wa mwezi nakula kitita. Maisha yanaenda.
Clam ni mtu aina gani?
Clam, nikizungumzia Clam kama Clam, sijawahi kuona ni mtu fulani hivi ambaye ana upendo, ana amani na pia anapenda maendeleo. Alafu ni mpambanaji. Ni mtu ambaye hawezi kukata tamaa, ni mpambanaji. Unaweza ukakuta muda mwingine anakutana na matatizo mengi na magumu mengi, mara akapata ajali, mara unasikia sijui kakamatwa akawekwa ndani. Unajua kuna watu wanaweza wakafikiria wakasema ah, huyu atafeli tu. Umeona hivi mitihani anayoipata hii, atafeli, atarudi, anaweza akaacha hizo kazi, akagairisha, akatulia tu. Umeona hela anazitoa huko ndo kashafilisika, lakini bado mwamba anapambana, anaendelea, game linaenda, kazi zinaenda. Hapo ndo watu wanapozidi kuumiza kichwa, lakini mimi ninachofurahi ni mwamba mpambanaji, mwenye huruma, mwenye kuangalia hali ya maisha. Unajua unakaa na mtu ambaye yeye anapenda sanaa na pia ni mpambanaji, alafu anaangalia unafanyaje, anawaita wasanii wake, bwana wewe unapenda nini, unataka nini, kama ni biashara au ni kitu gani, umeona, au kama ni hichi tufanye. Sala, wewe ni msanii, sawa, ukiacha usanii unataka kitu gani, umeona Bwana mimi nataka hichi na hichi, umeona, basi katika mshahara wako tutapambania hichi na hichi, utafanya mambo yako. Yaani anaangalia wewe unaishije, maisha yako yakoje. Lakini kuna wasanii wengine hawaangalii unaishije. Anaangalia tu asi yupo.
Yeye anaangalia, anajiangalia yeye.
Yupo na ananiingizia hela. Lakini haangalii mtu anaishije.
Juzi bwana, nadhani sijui ni mwezi hivi umepita. Clam kuna media moja ilikuwepo, by the way ilikuwa Clouds.
Akasema anahisi yeye ni mwigizaji tajiri sana wa generation yake. Yaani tukizungumzia wale watu ambao ni wa makamo yake wanafanya kama yeye anachokifanya. Anahisi yeye ni mwigizaji tajiri sana kuliko wote. Ilienda mbali zaidi, tukasikia sijui kaitwa wapi, kaitwa wapi. Na maswali yalikuwa mengi, ni kama yeye tajiri, mbona watu wake wa karibu tunaona wana maisha ya kawaida? Ni kweli mna maisha ya kawaida?
Sisi maisha yetu sio ya kawaida. Mimi sikufichi, tangu nimeingia Clam Vevo unaona sasa hivi nanenepa. Umeona maini, firigisi, mabandama yote yamenenepa. Mapupu, maini, umeona vimenenepa fresh, naishi na enjoy. Maisha yanaenda ndugu yangu.
So maskini hivi.
Sio maskini, hatuna shida. Sio kwamba sisi ni binadamu ujue. Sio maskini, hatuna shida. Na wanaotusaidia hawatutangazi. So unakuta mtu anakusaidia alafu ile fulani namsaidia hichi na hichi, tunaishi peace tu.
Juzi Clam Gang ni moja kati ya gang ambayo ilikuwa kwenye mikono ya sheria, by the way. Nadhani mlienda kujifunza pale vitu vingi, bodi ya filamu.
Yeah.
Mliitwa, zilitajwa pesa nyingi sana ambazo mnatakiwa mlipe.
Ndio.
Kwa nini mmepublish content zenu YouTube pasipokuwa na ruhusa ya wenyewe bodi ya filamu? Milioni 10 nafikiri fine, sijui itakiwa mlipe, sijui mmeshalipa. Ilikuwaje na imeshaje?
Ya jambo limeisha, tumezingatia masharti na vigezo. Hiyo ni taratibu ambayo ipo. Na jambo lilikuwa ni kawaida tu, sio kwamba tulikuwa hatufuati sheria, hapana. Sisi kilichopo ni kwamba tulishapewa wito, tukaenda tukasikiliza, na kuna baadhi ya mambo ambayo bosi wetu kidogo alisafiri, kwa hiyo kuna mambo ambayo alikuwa anafuatilia ayaweke sawa. Alivyorudi akawa anataka sasa aende kuyaweka sawa, ndo unakuta mambo yakawa tofauti, wakawa wamekuja wamemchukua, bwana twende kwa ajili ya hivi na hivi, ila tumeshaweka sawa, kila kitu kimeisha, tunaishi.
Mtu anakuambia yani Mwakatobe na anamzidi umri Clam. Anamhitaji bosi. Unamhitaji bosi sasa Mwakatobe.
Mtu sio mbwa baba, mtu sio mbwa.
Unamhitaji bosi sasa kijana ambaye unamzidi umri na nini, anakuwaje bosi?
Mtu sio mbwa, mbwa ndo abadiliki, lakini binadamu anabadilika. Kwa hiyo katika maisha usimdharau mtu. Awe mtoto mdogo, mtu mzima, yule bwana bosi na ataendelea kuwa bosi. Hivyo tunaishi.
Kwenye tamthilia ya Snake Boy, sini gani ambayo unaipenda hasa? Ni sini gani ulimpelekea mtu moto au uliongea kitu kikaenda viral ukajikuta hiyo sini unaipenda sana? Sini ipi?
Sini naipenda sana, sini moja hivi ambayo nimekutana na kijana nyoka, nilivyomuona nikamfuata, nikamsalimia, amani iwe juu yako. Nikampa mkono, alivyonipa mkono tu, alivyonigusa tu, alinipiga bonge la shoti, nikajikuta natetemeka tu. Mama, mama, nduki, hatari. Yule kijana nyoka yule hatari.
Maisha by the way ambayo unaigiza ni maisha ambayo kwa asilimia fulani unayaishi
Hapana.
hata nje ya kamera.
Hapana. Nje ya kamera mimi niko tofauti, maisha haya ninayoishi ni tofauti.
Kitu gani hasa pia unakipenda kwenye Snake Boy?
Kwenye Snake Boy kuna uhalisia ujue, kuna uhalisia ambao wa vijijini watu wanaishi vipi, umeona? Kuna mazingira fulani hivi, hata mtu kama yuko somewhere, yuko nje ya nchi, yuko wapi, akiangalia anaona kweli hapa ni nyumbani.
Fresh. Nataka pia unitajie baadhi ya maneno ambayo unayapenda. Kama nakupelekea moto, na ni neno lipi hasa unalipenda?
Chogo kaa mwiko.
Chago la mwiko nalipenda sana sababu ndo nimeanza nalo na
We Zuchu tu. Mchumba tu.
enjoy sana, hata nikilitamka najikuta na enjoy.
Unaweza ukatumia kama dakika moja kumpelekea mtu moto kwa maneno.
Yeah.
Kwa mfano nipelekee moto mimi sasa. Yaani kama kwa mfano kama mimi nimezingua, nipelekee moto.
Leo umeingia cha kike. Umeingia cha kike.
Lazima nikupelekee moto. Wakulu, wakulungwa, wazee wa Ngwasuma, vigagula.
Hatari hiyo. Hapo unageuka ngedere.